Kwenye mbuga tu simba akimwona tembo hata kama ana njaa anamfukuzaga. Kwenye mbuga tu simba akimwona tembo hata kama ana njaa anamfukuzaga. Sana tulia, anamwangalia anakunja kona, huyu anaondoka zake. Anamwacha tembo endelea na mizunguko yake.
Kwa hiyo sasa hivi Simba kakunja kona huyo.
Amemwacha tembo afanye yake.
Ni heri mtu kusema kuliko kufa na dukuduku moyoni, kwa sababu dhambi itakuwa kubwa.
PTVTanzania, PTVTanzania. Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTVTanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTVTanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.
Kwa haraka haraka watu wanajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Harmonize ameongea mabaya yote ya Mondi, mazuri hajasema kijana huyu Makonde?
Yule Mmakonde. Mimi wa Makonde nawajua baba. Mimi mwenyewe Mmakonde, wa Makonde mimi nawajua. Makonde akiamua lake ashindwi.
Na ameamua kweli.
Makonde akiamua lake ashindwi. Mimi ndo nakwambia. Kwa yule Makonde Harmonize akiamua lake ashindwi. Hiyo ndo habari ya Makonde. Wakiamua lao hawashindwi.
Watu wanasema kwamba Harmonize labda kuna watu wako nyuma yake wanamshinikiza amchokonoe Simba.
Akina nani? Hamna watu, yeye mwenyewe tu. Ila waliopo nyuma lile ni jeshi lake. Wanataka kufanya kazi na yule bwana mdogo. Umeelewa? Kwa hiyo wewe huwezi kupa hatari hilo. Kwa hiyo Mondi simchukulie kama dogo kama vipi? Dogo kajipanga kweli. Na anamjua kama kajipanga. Anamjua vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo yani wewe ili jambo Mondi bora liache tu. Afanye kazi zake na dogo afanye kazi zake. Maisha yaende.
Kwa hiyo Mondi anyamaze kabisa.
Anyamaze, amwache. Wewe mwenyewe unaona. Miezi mingapi kwa Marekani?
Kama miezi mitatu yuko Marekani.
Msanii mdogo yuko miezi mitatu, sasa kuna timu kule. Wote wanawalipia yeye wale. Wote wanawalipia yeye. Hao tunaambia tutamweza kumsimamisha huyo. Huyo Baba Levo ana maneno mengi, mwambie akakae wiki kama ataweza Marekani. Kama hajarudi hapa Bongo.
Chawa huyu.
Chawa huyu kama anaweza kule. Kaenda na timu kubwa kule Harmonize. Kaka nayo kule Marekani miezi mitatu. Na asingerudi Mama Samia ndio alimwambia rudi kwanza mara moja. Kuna tour uifanye mara moja. Ukimaliza utaenda tena Marekani. Yule mtu hatari baka. Yule mtu hatari kaka, hawezekani. Hawezekani. Wewe mwenyewe alijua yule mtu hatari hawezekani. Lile tembo tembo kweli. Mama ulimsikia alivyomwambia? Alimwambia wewe kweli tembo, maana hata kifua kinaonekana cha tembo kweli. Mtu mkubwa anamwambia maneno kama hayo. Wewe unataka kumzima, utamweza?
Na inaonekana kabisa Mama Samia mwenyewe anamkubali tembo.
Ashasema huyu tembo. Kifua tu cha tembo. Umeelewa? Haya wewe utaweza kumzima tembo? Sio hata sababu wewe na mali asili ya ndugu yangu. Hiyo lawama na mali asili hiyo.
Lawama hiyo.
Lawama na mali asili. Umeelewa? Yule ni tembo, mwache.
Jana tangia aondoke mikononi mwa Simba hajateteleka mpaka leo.
Si yule unamuona anafanya show? Na Ngwanda hapo ilikuwa hatari. Ndio asili wa Makonde. Na ukitaka ubisho wa Makonde panda kwenye basi zao. Uone habari ile nyimbo zao wanazopiga. Za Konde Boy tupo. Yake mwanzo mwisho mpaka wanaingia Mtwara mjini, wanaingia Newala. Umeelewa sijui?
Wapo na kijana wao teacher.
Na mimi nakwambia Mondi asifanye masiala. Na watu wa Makonde wanajua support kumsupport wa kwao. Hawamwache hata kipande yule. Mimi nakwambia zunguka Kariakoo mzima waulize wa Makonde wote. Kama kuna mtu atamponda Harmonize. Wanajua kumsupport ndugu yao hatari.
Hata moja.
Watu wote wako na ndugu yao. Ndio namwambia kaka bora uache. Wako wengi mjini hapa na promo wanaziweza wa Makonde wakiamua.
Jamaa anajiita teacher.
Nishakwambia lile tembo. Lile tembo. Kwani Simba ushamuona anamfukuza tembo uwanjani? Kwenye mbuga tu Simba akimuona tembo hata kama ana njaa anamfukuzaga. Sana tulia, anamwangalia anakunja kona, huyu anaondoka zake. Anamwacha tembo endelea na mizunguko yake.
Kwa hiyo sasa hivi Simba kakunja kona huyo.
Amemwacha tembo afanye yake. Umenielewa? Anamwacha tembo afanye yake. Huyo ndo Harmonize baba. Lile tembo kweli.
Sawa bwana, tumezungumza mambo mengi sana. Labda neno lako la mwisho sasa kwa kijana huyu Harmonize.
Anamwambia mdogo wangu afanye kazi. Si ndugu zake tupo wote nyuma yake, yani hatumuachi.
Mwenyewe analijua siri hiyo, anaijua siri hiyo kubwa. Hatumwachi sio Makonde wenzio, tunamsupport kwa nguvu kubwa. Umeelewa? Hatuwezi kumwacha. Na wala siteleke na maneno ya watu mtaani. Fanya kazi baba, kazi ikionekana tu. Hao wengine ambao walikimbilia si wapi wapi, watarudi wenyewe. Midundo tu baba iachie, shughuli inaisha. Midundo tu. Eh? Wewe midundo aliacha katikati mwenyewe unaiona ile hatari.
High school.
Eh?
High school.
Kuna nini kimbie? Eh? Huyo au hapo hamkubali. Tena mdogo wangu ndo hatari. Anatia fujo na leo mpaka sikia tu bwana Konde Boy yuko wapi? Shabiki lake kubwa hilo. Anagaagaa kabisa. Umeelewa? Kwa Makonde wamwache ndugu yao hata kipande. Kweli bwana mkubwa Diamond alimsaidia bwana mdogo kwa nguvu kubwa. Umeelewa? Lakini kati ya kuondoka kwake kwenye group, yule dogo aliamua kunyamaza kimya. Ila mwenyewe na machawa wake wakawa wanamchokonoa kila siku. Umeelewa? Lakini kwa uvumilivu mkubwa aliufanya, alijaribu kutunza zile siri zote. Lakini alivyoona kwamba watu wanazidi kuamini kwamba Harmonize ndio tatizo, wakati tatizo sio yeye. Yeye akaamua bora afunguke sasa kuweka ukweli, watu wajue ukweli ni ukoje. Unajua asilimia kubwa ya Tanzania mpaka leo tunajua kwamba madeni ya Harmonize yale yote makubwa. Sawa, kwamba yale madeni alilipa nani? Sala. Kumbe Sala hajamlipia. Umeelewa? Akatoa ukweli wote. Na Tanzania wote tukajua kwamba tatizo sio Harmonize, tatizo ni nani? Mondi. Na Mondi tatizo lake anapenda kusikiliza wale watu ambao nini? Wane walio juu yake. Wakimwambia bwana huyu dogo anafanya hivi, anaona kama ni kweli, kumbe sio kweli. Umeelewa? Kweli alimsaidia na dogo mpaka mwenyewe akamwambia mimi amenisaidia. Akamwambia kwa vituko alionifanyia hivi, nani ambaye anaweza kuchora tattoo ya mtu ambaye anakufanyia ubaya? Ukiangalia kweli dogo ana moyo ambao mimi na wewe huwezi ukaufanya, yani kwamba mtu anaona sana kukwamisha katika maisha usisonge. Alafu bado unachora tattoo yake, wewe utaweza? Utaweza kwanza?
Toa tato.
Utaweza. Yani kwamba wewe mimi nakuloga wewe.
Hapana.
Yani usitoboe katika maisha. Umeelewa? Alafu bado mimi nakusupport. Unaonaje hapo? Wewe kama wewe unaonaje?
Pazito hapo.
Lakini dogo ana moyo, ila kwamba ajaribu kuweka kitu sawa, watu wajue kwamba kuna 1 2 3. Umeelewa? Kwamba dogo hana matatizo na bro wake, au sio bwana? Mpaka ila Mondi ndo mwenye shida. Mondi na wale watu wake wale.
Wale machawa.
Machawa wale. Unajua Mondi anataka ajue kwamba chawa anataka ale. Bila kumwambia maneno ya unafiki hawezi akatoa chochote yule Mondi. Ila anataka kumwambia vitu vya uongo uongo, amwaminishe hiki kwa hiki kwa hivi. Ndio nini? Chawa apate kula. Umeelewa? Ila machawa kikaa kimya, Mondi hawezi kuwapa chochote wale. Umeelewa? Na chochote yake yule wamchonganishe na dogo yule.
Lakini bwana, watu wanajiuliza kwa nini Harmonize ameamua kutoa mambo mazito kama haya wakati huu?
Anaona tatizo linazidi kuwa kubwa. Ili tatizo lisiwe kubwa, lazima aseme ukweli. Amesema ukweli, mambo yameanza kupoa sasa hivi. Umeelewa? Maana bwana mkubwa akianika yake, yeye na mengine atayatoa na ushahidi anao.
Pamoja sana brother.
Pamoja sana.
Jina nani bro?
Mimi bwana anaitwa Bonge la Bwana.
Bonge la Bwana.
Bonge la Bwana, bonge la mtu. Mtaa mzima respect, bonge la Bwana.
Pamoja brother.
Pamoja, tuko pamoja.
Bwana, huyu alikuwa ni shabiki wa mwanamuziki Harmonize. Jamaa amezungumza vitu vingi sana kuhusu Harmonize, kutoa siri nzito za mwanamuziki Diamond Platnumz. Wapo watu wengi ambao walimkosoa Harmonize kwamba Harmonize amekosea sana kutoa siri za Mondi, lakini bro kaweka sawa mambo yote hapa. Ni kwamba sasa hivi Simba aliamua kukunja kona, ndio maana Simba tumuone mpaka sasa aweze kuzungumza sekeseke lile ambalo linaendelea. Oya Simba, pole sana Simba kwa kukimbia.
Mimi siwezi kumkimbia, bado mtoto mdogo. Kinyago kumechonga mwenyewe kinakutisha.
Sasa Simba uko wapi? Sijitokeze uzungumze.
Hauwezi kuzungumza kwa sababu mtoto mdogo siku zote akiongea unamwacha tu aongee.
Kwa hiyo tembo mdogo.
Baba unabaki.
Tembo mdogo.
Ukimjibu atajibu ambayo sio kuwepo.
Ila kwa kweli naitwa Ngwendu Ngwendulile, mzee wa raha duniani, mwenye ngoma zake amerudi. Eh bwana, tunaangalia PTVTanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTVTanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu, upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.